Bima fihi, na viumbe wote wa kiulimwengu wote, bima fihi, katika jambo hilo, wapo ndani ya jambo hilo la kumtukuza Mwenyezi Mungu, min insani, akiwemo mwanadamu, wa hayawanun, na wanyama, wa nabatun, na mimea, wa jamadin, na vile vitu vigumu vile ambavyo vimetulizana tu, kama hivi msikiti ni jamadi, hautembei huu, sawa eh? Maji yale ni jamadi, maji yanakwenda wala hayajui huko anakokwenda ni wapi, ndio yanaitwa jamadi. Kwa hiyo viumbe vyote hivi vinamsabihi Mwenyezi Mungu, lakini hatuwezi tukajua wanasemaje katika tasbihi zao. Lakini wote kama wewe unavyosema subhanallah, na hawa nao viumbe, miti, mawe, sijui mwanadamu, nyumba, nao pia vinasema subhanallah, lakini wewe ukasikia na kujua subhana hizo wanazisema muda gani, Mungu mwenyewe ndo anaijua. Sawa. Kwa hiyo viumbe vyote hivi shahidun biwahdaniyati llah, vyote hivi vinashuhudia kupwekeka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qudratihi, na pia vinakubali na kushuhudia uwezo wa Mwenyezi Mungu aliokuwa nao, wa jalalihi, na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Kwa maana viumbe vyote hivi pia natikun bi'adhamatihi wa sultanihi, ni vyenye kutamka kutokana na ule ukubwa wake Mwenyezi Mungu na ufalme wake, vinavyo vinasema sabaha Allahu, sabaha lillah ma fi samawati wa ma fil ardi, kwamba vinamsabihi Mwenyezi Mungu vilivyomo mbinguni, wa ma fil ardhi, na vilivyomo katika ardhi. Wa huwa al-azizul hakim, na yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda au ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Kwa hiyo Mungu anasema viumbe vyote vilivyokuwa mbinguni na vilivyokuwa ardhini, vyote hivyo vinamsabihi Mwenyezi Mungu. Sasa wewe utajua mwenyewe kuna viumbe vingapi. Ukijiondoa wewe mwanadamu, kuna viumbe vingi, kila kilichoumbwa, miti, kila kadhalika, vyote vinamsabihi Mwenyezi Mungu. Walakina la tafahamu tasbihatahu, lakini nyinyi hamjui zile tasbihi zao wanazisemaje. Unaweza ukamwona kuku analia au mbuzi alia, wewe ukaona labda alia, kumbe mwenyewe amsabihi Mungu kwa namna yake. Sawa. Thumma dhakarat sura, kisha sura hii imetaja ndani yake baadhi athari kudratihi, baadhi ya athari za uwezo wake yeye Mwenyezi Mungu, wa madhahiri izzatihi, na muonekano wa ule utukufu wake Mwenyezi Mungu na nguvu zake, biijlai lyahudi, kwa kule kuwaondoa Mayahudi katika mji wa Madina, min diyarihim, Mungu akawatoa kwenye majumba yao, wa autanihim, na miji yao, maa ma kanu fihi min alhusuni, pamoja ya kuwa walikuwa wana ngome kubwa sana walioijenga, na wakadhania hakuna yoyote atakayekuja kuingia na kuibomoa ngome ile, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuja ngome ile akaibomoa na kuwaondoa Mayahudi kwa hiari yao, wakaondoka Madina. Wakanu, na ilihali walikuwa yaatakiduna, wao walikuwa wakiitakidi kwamba annahum, kwamba wao fi izzatin, kwa ule utukufu na uwezo na nguvu walizokuwa nazo, wa manaatin, na ngome walizokuwa nazo katika miongoni mwa ngome, la yastatiu ahadun alaihim, hakuna yoyote angeliweza kuja kuwaondoa katika mji wa Madina. Lakini waliondoka tena bila ya vita. Mungu mwenyewe alifanya kuyafanya, wakaingiwa na hofu, wakabomoa majumba yao wenyewe walioyajenga kwa mikono yao na wakaondoka Madina.
Fajaahum ba'sullahi wa adhabuhu, wakajiwa wao na nguvu za Mwenyezi Mungu na adhabu yake, min haithu lam yakun fi hisabihim, pasipo na kuwa wao wakitazamia kwamba hilo jambo lingetokea katika maisha yao. Na ndio kama Mungu atakavyosema, huwa alladhi akhraja alladhina kafaru, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye aliyewatoa wale waliokufuru, min ahli alkitabi, miongoni mwa wale watu waliopewa kitabu ambao ni Mayahudi, min diyarihim, kuwaondoa ndani ya majumba yao, liawalil hashri, kwa mara ya kwanza. Al-ayati, aya kama mtakavyozisikia tukianza tafsiri yetu. Sawa. Thumma tanawalat hadhihi sura, kisha sura hii pia nayo imehusisha ndani yake maudhuu lfai wal ghanima, imezungumzia maudhui ya mali zile zilizopatikana baada ya hawa Mayahudi kuondoka katika mji wa Madina. Waliacha mali, waliacha kila kitu. Fabayanat shurutahu wa ahkamahu, kwa hivyo sura hii ikabainisha sharti za matumizi ya ile mali walioiacha Mayahudi na hukumu ya ile mali ile itumiwe vipi na ni kina nani wanaostahiki kuitumia mali hiyo. Sawa. Tena wawadhahat alhikmata, na pia sura hii ikawa imebainisha na kuweka wazi hikma ya Mwenyezi Mungu, min takhsisi alfai'i bilfuqarai, kuja kuihusisha ile mali iliyopatikana kwa Mayahudi kuwa ni mali hasa kwa ajili ya mafakiri, lialla yastathira bihi alaghniya, ili wasije wale matajiri wale wakaja wakafanya kunyang'anya na kupopia ile mali isiyowahusu wao. Pia inawahusu, lakini haswa mali ile ilikuwa iwahusu waliokuwa mafakiri. Waliyakuna hunaka baadhu taaduli baina tabakati almujtamaa, ili ipatikane katika ile mali uwiano baina ya matabaka yaliyokuwepo katika jamii katika ule mji wa Madina, kusiwe kuna matajiri ndo wanaotakiwa kupata, maskini wasipate, kama ilivyokuwa hivi sasa. Utamkuta mtu achinja mathalan, amechinja ile adhahi, kwa msimu ule wa hija tunachinja wanyama, badala ya kupelekewa maskini wanapelekana wenyewe kwa wenyewe matajiri. Chukuliwa gari mpelekee mzee nani kule, naye pia ana uwezo wa kuchinja, lakini anapelekewa nini yule sasa? Wampelekea mtu mwenye uwezo wakati yeye anatakiwa naye afanye hivyo. Hii ndio tabia baadhi ya maeneo imejengeka, mtu ana sadaka anampelekea aliyekuwa nacho tajiri, wakati ule tajiri naye anatakiwa afanyeje? Awe anatoa na yeye kuwasaidia maskini. Kwa hivyo sura hii imekuja ikazungumzia ule uwiano unaotakiwa kuwepo baina ya maskini na waliokuwa nacho, kwamba wote wapate katika ile mali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoijalia kuwa mikononi mwa Waislamu, kwamba akaijalia bima fihi khairul fariqaini, kwamba ile mali iwe ni kheri kwa makundi mawili hayo, maskini na matajiri wote wapate. Sisi tumeelewana? Wa bima yuhaqiqu almaslahatu alama, na kwa sababu ya yale ambayo yanayopatikana kwa maslahi ya watu wote, kama Mwenyezi Mungu alivyosema au atakavyosema, kama tutakavyosoma, ma afaa Allahu, na ile mali aliyoileta Mwenyezi Mungu ala rasulihi, kwa mtume wake, min ahli alqura, iliyochukuliwa kutoka katika vijiji hivyo vilivyokuwa nje ya Madina, mali hiyo aliyoileta Mungu, falillahi, Hiyo mali itumike kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, walirasuli, na pia itumike kwa ajili ya mtume, awe na yeye pia anatumia katika mali hiyo. Walidhil qurba, na pia mali hiyo iwe ni kwa ajili ya jamaa zake mtume, waliyatama, na mayatima, walmasakin, na kwa masikini, kama itakavyokuwa tutaona katika hiyo sura. Sawa. Pia tanawalat hadhihi sura, sura hii imehusisha pia ndani yake kuzungumzia ashaba Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, masahaba wa mtume wa Mwenyezi Mungu, bithanai al-atiri, kwa kuelezea sifa zilizokuwa nzuri sana. Fanawahati bifadhaili lmuhajirina, pia sura hii ikabainisha fadhila za muhajirina, wa maathira al-ansari, na ushujaa waliokuwa nao watu wale maansari, watu wa Madina walitumia ushujaa mkubwa. Maana mtu alikuwa na wake wanne, basi anaacha wake watatu, wakimaliza eda aambia muhajirina oa. Wewe waweza hivyo? Ushujaa, unataka ushujaa ule. Mke wampenda kweli kweli bwana, alafu wamuacha, wakishamaliza eda wamwambia muhajirina aliyetoka Maka, ya mke oa huyo hapo. Ushujaa mkubwa aliutumia wale. Ndio tumeelewana? Ushujaa sio jambo la kawaida, mujahada mkubwa waliutumia. Mali mtu mali ile anaigawa sehemu kubwa anampa muhajirini, lakini wewe huthubutu wewe kwamba kaja mtu amuona hangaika wanawake wanne, mwenzako ana shida ya mke hana uwezo, umwambie mimi namwacha huyo mke alafu akimeza eda uoe. Uwezi hilo jambo wewe. Kwanza hata kushangaa wewe mtu mwenyewe pia, wewe unamwacha mke, si utafuta balaa baadaye ukija kunitembelea. Yaani ushujaa Answari wa Madina walioufanya kuwafanyia ndugu zao muhajirina waliotoka Maka. Kwa hiyo sura hii imebainisha ushujaa huu wa answari walioufanya kuwasaidia na kuwapa mali wake zao wale muhajirini, kwamba falmuhajiruna, muhajirina na akina nani? Ni wale ambao hajaru diyara, walioyahama majumba yao Maka, wal autwana, na mji wao wa Maka, hubban fillah, hawakufanya kwa hilo isipokuwa kwa mapenzi waliokuwa nayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba midhali mtume anahama, basi na sisi pia twahama kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo wakaacha majumba yao, wakaacha mali zao, watoto wao wengine waliwaacha, waliacha vitu vingi tu wale watu wa Maka waliokwenda na mtume Madina. Sawa. Wal ansaru, na maansari ni akina nani? Ni wale ambao naswaru din Allah, waliosimama kidete kuinusuru dini ya Mungu. Kabla mtume hajakwenda Madina, kulikuwa kuna mawasiliano ya karibu mno watu wa Madina na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa wanatoka wajumbe mpaka eneo fulani waliokubaliana na mtume, wanakutana na mtume nje ya Maka, wanazungumza, halafu wanarudi zao Madina. Na baada ya mtume kwenda Madina, wao ndio waliosimama kidete kuhakikisha dini ya Mwenyezi Mungu inasimama. Na kukombolewa kwa Maka ni kwa sababu ya maanswari wa Madina. Baada ya kukaa na mtume wakaunga udugu uliokuwa na nguvu. Baada ya hapo wakaondoka Madina, wakaja Maka, wakaikomboa Maka, maanswari wa Madina. Lakini leo baadhi ya Waislamu hili neno la answari wanalichukulia ni jina baya kweli kweli. Kama mtu kajiita answari, ajite sawa, sio jina baya. Sisi tumeelewana? Wala mkalichukulia jina la kebehi. Ukisikia maanswari, Sio hawa wa Tanzania, ni wale wa Madina. Sasa hawa na wao wanajiita kwa maana nyingine kwamba labda na wao wanaisaidia dini ya Mungu. Si tumeelewana? Hata Nabii Allah Isa alayhi salam alivyohisi watu wake kufanya ukufuru watampinga, aliwauliza man ansari ila Allah, ni nani atakayeinusuru dini ya Mungu? Wakapatikana pale waliokuwa pamoja na Isa wakainusuru dini ya Mungu. Tumeelewana? Kwa hiyo hawa maansari wa Madina ni wale ambao naswaru dina Allahi, walioinusuru dini ya Mungu, wa atharu ikhwanahum, na pia miongoni mwa mambo aliyoyafanya waliwapendelea sana ndugu zao wale wa Muhajirina, bil amwali, kwa kuwapa mali, wa diyara, na wakawapa majumba yao. Aliyekuja hana nyumba, ambia nina nyumba yangu ile kule, kuna mke kule nimemwacha, akimaliza eda kaoe ukae nyumba ile kule. Si tumeelewana? Walifanya hivyo ala anfusihim, kuwasaidia muhajirina kuliko wao wenyewe, maa fakrihim, pamoja na ufakiri waliokuwa nao, wa hajatihim, pamoja na mahitaji waliokuwa nayo, lakini hawakujali hilo, bali walisimama kuwasaidia ndugu zao wa Maka ambao waliohama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndipo Allah akasema kwamba hiyo mali niliyoileta hiyo kwa mtume ambayo mmeipata nyinyi kwa wale Mayahudi wa Bani Nadhiri na Quraidha na wale Mayahudi waliokuwa katika sehemu ya Fadak na Khaibara, mali hiyo lilfukarai, wapewe wale mafakiri, alladhina, wale ambao ukhriju min diyarihim, waliotolewa kwenye majumba yao, wa amwalihim, na waliokuwa wamenyang'anywa mali zao na maadui. Kwa nini walifanya hivyo? Waliacha miji yao, majumba yao na mali zao, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, lengo kubwa ni kutaka radhi za Mwenyezi Mungu na fadhila za Mwenyezi Mungu. Sisi tumeelewana? Lakini wewe leo hii ukiambiwa kwamba lete 100,000 hapa kwa ajili ya jambo fulani msikitini, waiona tabu kuitoa. Lakini watu walifanya mambo makubwa, na sisi ndo tunatakiwa iwe ni kiigizo chetu cha kuwaiga wale waliopita ama wema waliopita. Sawa. Pia sura hii wa wa'adhati suratu almu'minina, sura hii pia ndani yake imetoa mawaidha kwa waumini, bitadhakuri dhalika liyaumi arrahim, watu kuikumbuka ile siku ambayo ni yenye kutisha, siku iliyokuwa ngumu ambayo ni siku ya Kiyama. Alladhi, siku ambayo la yanfa'u fihi hasabun wala nasabun, haiwezi ikamnufaisha mtu cheo alichokuwa nacho, heshima aliyokuwa nayo, wala nasaba kubwa aliyokuwa nayo. Hakuna aliyekuwa na nasaba kubwa kama Abu Jahal, kuwa ni Quraishi yule, lakini Mungu kamwadhibu na akaiteremsha sura ambayo iliyofanana na adhabu aliyopewa yule bwana Abu Lahabi, katika kabila kubwa, mwenye heshima, kabila la Mtume, lakini Mungu alishakamwandalia tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahabi wa mraatuhu hammala talhatabi fi jidiha hablum min masad. Wote hawa ni katika kabila tukufu. Kwa hivyo siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu hatojali wewe ulivyo, unavyojipa wewe cheo, jina, heshima, lakini kama hukwenda sawa sawa Na anachokitaka Mungu atakwenda kukuadhibu. Kwa hivyo sura hii imekuja pia ikawaidhi waumini wa Islamu waikumbuke hiyo siku iliyokuwa ngumu, siku ambayo haitamnufaisha mtu heshima, cheo chake, wala nasaba aliyokuwa nayo, wala ile jaha aliyokuwa nayo na mali alizokuwa nazo. Sijui tumeelewana eh? Wa khatamat sura, halafu sura hii mwisho kabisa ikahitimisha bidhikri asmaillahi lhusna, kwa kuyataja majina ya Mwenyezi Mungu yaliyokuwa matukufu na mazuri, wa sifatihi lulya, ikataja pia sura hii sifa za Mungu zilizokuwa tukufu na za juu, wa bitanzihihi an sifati naqs, na pia sura hii ikataja kumtakasa Mwenyezi Mungu, kumsafisha Mwenyezi Mungu na sifa zote zile za upungufu. Sijui tumeelewana eh? Kama itakavyokuja huko, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa, mtakuta kwenye hiyo sura majina ya Mungu yaliyotajwa na sifa zake Mwenyezi Mungu zilizotajwa. Baada ya maelezo hayo, tuangalie sababu nuzul, sababu ya kuteremshwa sura hii ni nini? Tushaizungumza, lakini si vibaya kuirudia. Anasema lamma nakadha alyahudu banu nadhiri, pale walipotengua ahadi waliyokubaliana Mayahudi wa Bani Nadhiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasarahum sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikwenda akawazingira katika ule mji wao, jeshi likazunguka ule mji. Wa amara biqat'i nakhilihim, halafu Mtume akaamrisha mitende yao yote ikatwe, iangushwe chini. Wa ihraqihi, na mingine ichomwe moto. Ihanatan lahum, kwa ajili ya kuwadhalilisha wale Mayahudi. Wa iraban liqulubihim, na kuwaingiza hofu katika nyoyo zao. Mtume baada ya kuona wale mabwana wametengua ahadi waliyokubaliana, ikawa wanataka kumpiga vita Mtume. Mtume akaenda katika kile kijiji cha Bani Nadhiri, Mayahudi wale, jeshi lile la Waislamu likazunguka ile sehemu. Hawakupigwa, walizungukwa tu, wakaingiwa na hofu kubwa, na halafu wakaona Waislamu wanakata ile mitende na kuichoma moto. Faqalu, wakasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, alasta tazumu annaka nabiyun, si wadai wewe kwamba ni mtume wa Mungu wewe, wa annaka tanha anil fasadi, halafu wewe wadai kwamba wakataza watu mambo ya uharibifu. Fama baluka taamuru biqat'i al-ashjari wa tahrikiha, una nini wewe sasa, mbona waamrisha watu wakate miti na mitende wanakuitia moto? Fa anzala Allah, Mwenyezi Mungu akateremsha aya akasema, Mtume waambie hao masahaba wako wasione labda walichokifanya ni lawama kwa hao Mayahudi. Mungu akawaambia, ma qata'tum min linatin au taraktumuha qa'imatan ala usuliha fabiidhnillah, hamkukata nyinyi mtende wowote mlioukata, au taraktumuha qaima, au mtende mliouacha ikawa umesimama, ala usuliha, juu ya mashina yake, basi yote hayo mlioyafanya fabiidhnillah, ni kwa amri ya Mwenyezi Mungu, wala msiogope, endeleeni kukata mitende, Mungu anawaambia. Kwa ile ni amri iliyotoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sura hii imeteremshwa, imetaja mengi, ikiwa ni sehemu ya kiswa cha wale Mayahudi waliovunja ahadi na Mtume Muhammad kwamba wao wataishi Madina, watafuata taratibu zote zile za Madina, ikiwemo kutoa kodi. Sisi tumeelewana jizya ile, manake kodi haijaanza leo, kodi imeanza wakati wa Mtume. Wale wote waliokuwa wanakaa pale si Waislamu, watoe kodi wale. Kwa sababu gani?
Sababu wanalindwa, wanapata ulinzi kutoka kwa Waislamu. Hata maadui wakija wao wanalindwa vile vile na Waislamu. Wakaambiwa watoe kodi, sawa, lakini leo wewe ambaye utoe kodi kwenye mali yako na nini. Almuhimu ni mipango ya kinchi, hatuwezi tukaiambia ama tukailaumu, lakini walikubaliana hilo wale Mayahudi na Mtume, lakini baadaye wanafiki wakenda wakawaambia, nyinyi mtakuwa wajinga nyinyi, yani mwakaa nyinyi bwana, yani mwamsikiliza huyu bwana, yani mwatoa pesa zenu hivi, yani mambo mengi waliyasema, wakawachochea Mayahudi, Mayahudi wakavunja ile ahadi, na ndipo Mwenyezi Mungu akaamrisha, kumbe hawa hawataki kuelewa, nendeni mkawazingire, alafu mkate mitende yao ile. Maana alikuwa zama zile ilikuwa chakula mtende. Sasa ikiwa chakula chako wewe chakatwa alafu chachumwa moto, utakula nini? Kwa hiyo Allah anawaambia wala ilo lawama wanalolitoa Mayahudi msiliogope, amri hiyo imetoka kwangu mimi Mwenyezi Mungu. Sawa. Baada ya maelezo hayo, sasa hivi tuingie katika tafsiri ya sura hiyo, Suratul Hashr. Sawa. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa kuanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Allah anasema sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, vinamtakasa yeye Mwenyezi Mungu vile vilivyomo katika mbingu, wa ma fil ardi, na vilivyomo katika ardhi, wa huwa al-azizul hakim, na yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu katika ufalme wake, al-hakimun, na yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma kubwa sana katika yale anayoyafanya. Sabbaha lillahi, vinamtakasa Mwenyezi Mungu, ma fi samawati, vile vyote vilivyomo katika mbingu, wa ma fil ardhi, na vile vilivyomo ndani ya ardhi na juu ya ardhi, vinamtakasha Mwenyezi Mungu, ikiwa ni wanadamu, wal ashjari, mito, wal hayawanati, wanyama, vyote vile vilivyomo katika ardhi, juu ya ardhi na chini ya ardhi, kwamba vyote vinamsabihi na kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa al-azizun, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kushinda, fi mulkihi, katika ufalme wake na utawala wake, ni mshindi siku zote na mwenye nguvu. Alhakimun, na pia Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma nyingi sana, fi sun'ihi, katika utendaji wake na mambo yake anayoyafanya ya kila siku. Sawa. Huwa alladhi, na ndiyo yeye Mwenyezi Mungu ambaye akhraja alladhina kafaru, aliyewatoa wale waliokufuru, min ahli alkitabi, katika wale watu waliopewa kitabu ambao ni Mayahudi, min diyarihim, kuwatoa ndani ya majumba yao. Sawa, eh? Yani bil madinati almunawwara, wale waliokuwa wakiishi katika mji wa Madina wenye nuru. Liawali lhashri, maana Mwenyezi Mungu aliwatoa kwa mara ya kwanza. Sisi tumeelewana kwamba hushiru, walikusanywa, wa ukhriju fiha, na wakaondolewa katika ule mji wa Madina, min jazirati al-arabi, katika kisiwa au visiwa vya bara Arabu. Sawa. Ma dhanantum, wanaambiwa wale masahaba waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ma dhanantum, na ilikuwa nyinyi hamkudhania nyinyi waumini, an yakhruju, kwamba kuna siku hawa Mayahudi ma dhanantum, na nyinyi hamkudhania waumini nyinyi, an yakhruju, ya kwamba hawa Mayahudi kuna siku watatoka katika mji huu wa Madina. Wadhannu, na hata hao Mayahudi nao walidhania, annahum, kwamba wao, mani'atuhum husunuhum, zitawazuilia zile ngome zao walizozijenga, minallahi, kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Sawa. Ma dhanantum, hamkudhani nyinyi waumini wa Kiislamu, an yakhruju, kwamba kuna siku hawa Mayahudi watakuja kutoka ndani ya mji wa Madina. Wadhannu, na hata hao Mayahudi wenyewe pia walidhani, annahum, kwamba wao, mani'atuhum husunuhum, zile ngome zao zingewanufaisha na kuwazuilia, minallahi, kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu au kutokana na Mwenyezi Mungu. Faatahumullahu, Mwenyezi Mungu anasema subhanahu wa ta'ala, faatahumullahu, akawajia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na adhabu yake, min haithu, katika mahala ambapo lam yahtasibu, kwamba hawa Mayahudi hawakutazamia kwamba labda lingetokea hilo jambo. Sawa. Wakadhafa fi kulubihim ru'ba, na Mwenyezi Mungu akaingiza ndani ya nyoyo za wale Mayahudi hofu. Wakaona Waislamu wametuzingira, wametufungiza wale Waislamu, wamekaa huko, halafu mitende yetu wanaichoma moto, wanaikata. Hofu ikawaingia kubwa kabisa. Wao walidhania labda Mwenyezi Mungu atakwenda pale atawapiga na adhabu yake, lakini Mwenyezi Mungu hakufanya hivyo, alionyesha uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Faatahumullahu, akawajia Mwenyezi Mungu wale Mayahudi, min haithu, mahala ambapo lam yahtasibu, hawakutazamia kwamba labda hali hiyo ingetokea. Wakadhafa fi kulubihim ru'ba, na Mwenyezi Mungu akaingiza ndani ya nyoyo za wale Mayahudi hofu kubwa. Hofu ilipowaingia, yukhribuna buyutahum, ikawa wanayabomoa majumba yao wenyewe, biaidihim, kwa mikono yao, wa aidil mu'minina, na mikono ya waumini nayo ikasaidia kubomoa yale majumba. Sawa. Qala almufassirun, mufassirun wanasema aya hili yukhribuna buyutahum ay yahdimuna buyutahum, walikuwa wakiyabomoa majumba yao biaidihim, kwa mikono yao, minadakhili, kwa ndani. Wao walikuwa wanavunja nyumba zao ndani, halafu wa aidi lmuminina min alkhariji, na waumini nao ilikuwa wakibomoa zile nyumba za Mayahudi kwa nje huku, wao kule ndani wanabomoa, na waumini nao wa Kiislamu wabomoa huku nje huku, wanasaidiana kama vile walikubaliana jambo. Lakini wale ambao tahalafu, waliounga usena wao ule ama ule uhusiano wao na Mayahudi wanafiki, ikawa wamejibanza sasa, hawakwenda kule kuwasaidia. Lakini mwanzo tahalafu waliunga usena wao ule, tunasema sisi, mnajua usena nyinyi, yani uhusiano ule, walikubaliana, nyinyi msiwe na wasiwasi, sisi ndo wenyewe hapa Madina, huyu mtume kaja mgeni tu hapa, Kwa litakalotokea sisi tutakuwa pamoja na nyinyi. Lakini balaa lilipojiri, wale wanafiki wote walibaki manyumbani mwao, hakuna hata mmoja aliyetoka. Ikawa ule usena wao hakusaidia kitu. Mayahudi wakashangazwa, sasa hawa wenzetu mbona hatuwaoni sasa? Mtume kaja na jeshi lake ametufungiza hapa, hatuna pa kwenda, ili mradi kwamba waondoke pale kwa hiari zao. Sisi tumeelewana eh? Kwa hiyo Allah anasema faatahumullahu, Mwenyezi Mungu akawaendea wale watu, maana yake aliwapeleka waumini wakazingira ule mji, min haithu lam yahtasibu, mahala ambapo wale Mayahudi hawakutazamia wala hawakudhania kwamba hilo jambo lingetokea, namna walivyokuwa wanajiamini. Wakadhafa fi qulubihim ar-ru'ba, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaingiza katika zile nyoyo za Mayahudi wa Bani Nadhiri ar-ru'ba, al-khawfu, hofu iliyokuwa kubwa sana, hofu ambazo adhafa quwwatahum, zilinyongesha yule nguvu zao walizokuwa nazo na ule utulivu waliokuwa nao na usalama. Manake walijijengea ukuta katika mji wao, mtu huwezi ukaingia, lakini Waislamu walikwenda pale wakaingia. Kwa hivyo walivyotiwa hofu wao wenyewe kwa khiari yao, yukhribuna buyutahum biaidihim, wakawa wanayabomoa majumba yao kwa mikono yao mule ndani, wa aidil mu'minina, na ikawa majumba yanabomolewa na mikono ya waumini kwa nje. Fa'tabiru ya ulil absari, Allah anatuambia sisi sasa, basi chukueni mazingatio makubwa, ya ulil absari, enye watu wenye macho nyinyi mnaoona athari zile za watu walizofanyiwa. Sawa eh? Fa'tabiru ya ulil absari, na zingatieni nyinyi, awidhikeni nyinyi enye watu, ya dhawil uquli wal albab. Hapa al absari imetumika ni macho, lakini haina maana ya macho macho. Sisi tumeelewana eh? Maana yake ni ule mtazamo mtu atakaotazama, halafu akili yake ikasafiri mbali kuawidhika na lile tukio. Sisi tumeelewana eh? Naam. Kwa hiyo tunaweza tukatafsiri pia fa'tabiru ya ulil absari, na kuweni na mazingatio na muawidhike enyi wenye akili safi. Maana yake macho yanatakiwa yatazame kwa mazingatio, na mazingatio hayapatikani kwenye macho, yanapatikana kwenye akili. Macho yanatazama, alafu akili ile ndio inayoaidhika kwa kutumia na macho. Sijui tumeelewana eh? Naam. Manake hata haya Mwenyezi Mungu ameyasema, walaqad dhara'na li jahannama kathira minal jinni wal ins, kwamba kwa hakika tumeuandaa huu moto wa Jahannam kwa ajili ya wengi miongoni mwa majini na binadamu. Kwa sababu gani mpaka watu wakaingizwa motoni? Lahum qulubun la yafqahuna biha, sawa eh? Wamepewa nyoyo lakini hawazingatii kwa nyoyo zao. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, wana wao macho waliopewa lakini hawaoni kwa macho hayo. Walahum adhanun la yasmauna biha, wamepewa masikio lakini hawasikii. Ina maana hatusikii kweli? La, twasikia, lakini tunachokisikia hakisafirishi kwenye akili zetu tukaelewa. Twaona, lakini vile tunavyoona macho hayasafirishi kwenye akili zetu. Sisi tumeelewana eh? Kwa hiyo hapa Mungu ametumia al-absari, lakini si macho macho, ni yale macho ambayo yanayosafirisha kwenye akili mtu akazingatia. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo Allah anasema fa'tabiru ya ulil absari, na zingatieni na awidhikeni nyinyi watu wenye akili safi.
Watu wenye macho yanaoangalia mbali, yanaona mbali. Ukisikia mtu bana wewe ameona mbali, ule sio kwamba macho ameona mbali, hapana, bali akili zake ndizo zile zilizokuwa zimeona mbali, zikafikiria zikaona ile halifai, lakini sio macho. Si tumeelewana? Kwa tunaambiwa sisi wale watu waliacha mji wao wenyewe, mtu enda bomoa nyumba yake mwenyewe. Kwa nini akabomoa nyumba yake? Si angeondoka tu, lakini aibomoa pia, kwa maana hata asilale pale, aondoke yeye mwenyewe, ataishi vipi? Sasa waumini walivyoona wenyewe wanavunja nyumba zao, na wao wakaenda nao wakawasaidia kubomoa zile nyumba, muondoke kabisa katika hapo. Kwa hiyo Allah anaendelea katika aya ya 3, anasema walaula an kataba Allahu alaihimul jalaa, na lau kama Mungu asingalihukumu wale watu kuhama pale na kuwaondoa wenyewe, waondoke wenyewe kwa khiari zao, la adhabahum fi dunya, angaliwaadhibu siku ile ile pale pale. Lakini ile wenyewe kuhama ni adhabu tosha ile. Ahama hajui enda kaa wapi, nyumba kashaibomoa, kwa anakokwenda hana nyumba. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo vile wewe ukifanya mambo yako Mungu akawa hakupatilizi, usijione mjanja. Mungu hajataka, akiangiamua tu aweza akakufanyia. Wewe utamkuta mwanadamu eti ambiwa anaogopa uzinifu, enda vaa ule mpira ule ili asipate ugonjwa. Mungu bana haikulindi kitu, hata ungevaa overall lile lote mwili mzima mpaka mikono, lakini Mungu akitaka ukimwi utakuingia tu. Lakini hakuacha tu kwamba kuangalie na huo ujanja wako. Si tumeelewana eh? Naam. Kwa hiyo Allah anasema walaula an kataba Allahu alaihimul jalaa, lau Mwenyezi Mungu asingali hukumu aljalaa alaihim, kwa wale Mayahudi, aljalaa kuondoka au kuhama katika ule mji wa Madina, la adhabahum fi dunya, basi angaliwaadhibu duniani kwanza. Angewaacha pale pale, lakini akafanya nini? Akawaadhibu. Sisi tumeelewana? Kama wale kina Thamudi, kina Hudi, sawa? Si waliangamizwa wale kwenye majumba yao, na Mungu angewafanyia, lakini aliambia mtaondoka wenyewe, kwa mtabomoa nyumba zenu mtaondoka. Ile hofu Mwenyezi Mungu aliyowaingiza. Kwa hiyo Waislamu sisi wenyewe tu tuna matatizo, imani zetu dhaifu, na ndio maana maadui hatuogopi. Maanake Mungu kashasema kwamba hawa watu hawa wasiokuwa katika nyinyi, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah. Sikashasema Mwenyezi Mungu, hawa wanakuogopeni nyinyi sana Waislamu ndani ya nafsi zao kuliko wanavyomwogopa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa nini hatuogopei Waislamu? Hilo ni swali kila mmoja akitoka akajiulize, kwa nini hatuogopei Mungu? Asema uongo kwamba hawa wana hofu sana kwenye nafsi zao kuliko kwa Waislamu wanavyoogopa kulikoni wanavyomwogopa Mwenyezi Mungu. Lakini ni kwa nini ile hofu imeondoka, wale watu hawatuogopi tena? Na maana tuna sehemu tulipokosea sisi, lazima turudi kwenye mstari. Kwa hiyo Allah anasema walaula an kataba Allahu alaihim aljalaa, lau Mwenyezi Mungu asingelikuwa ameandika au ameshahukumu juu ya wale Mayahudi kuhama kwa hiari zao, la adhabahum fi dunya, basi angaliwaadhibu duniani siku ile ile angeliwaadhibu. Lakini pamoja na hayo, pamoja na kuwa wameondoka wakabomoa majumba yao, walahum fil akhirati adhabun nari, watapata huko akhera pia baada ya kuwa wamekufa na siku ile ya hukumu adhabu ya moto.
Kwa haimaanishi kwamba kule kuhama kwao wenyewe wakabomoa majumba yao ndio yameisha. Mungu anasema walahum fil akhirati adhabun nari, watastahiki siku ya kiyama huko akhera kupata adhabu ya moto. Kwa nini? Dhalika, adhabu hiyo ya moto wataipata huko akhera, biannahum, kwamba wao shaqullaha, walikhalifu, walikwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu, wa rasulahu, na walikwenda kinyume na amri za mtume wake. Na mimi na wewe pia tusipojitathmini tutakwenda kuingia katika moto iwapo tutakwenda kinyume, tutakhalifu amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Waman yushaqillaha, na yoyote yule ambaye atakhalifu, atakwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu, basi ataadhibiwa. Kwa sababu gani? Fa inna Allaha shadidul iqabi, hakika Mwenyezi Mungu yeye ni mkali wa kuadhibu. Waman yushaqillaha, ay waman yukhalifu amra Allahi, atakayekwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu, akakhalifu yale aliyoamrishwa na Mungu, fanya akakataa kufanya, usifanye akafanya. Ndio maana ya kukhalifu amri ya Mungu. Manake Mungu amekuhalalishia jambo ufanye, utaki kulifanya la halali, lile ambalo amekuharamishia wewe ikawa ndio walifanya, ndio kukhalifu kwenda amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa man yushaqillaha, na yoyote yule ambaye atakwenda kinyume, atakhalifu amri ya Mwenyezi Mungu, ataadhibiwa na Mungu. Fa inna Allaha shadidul iqabi, kwa hakika ya Mwenyezi Mungu yeye ni mkali wa kuadhibu. Maana yake ni mwenye kuadhibu sana Mwenyezi Mungu. Kama kuna muona anaadhibu sana, huyo haadhibu sana, bali anayetoa adhabu kali ni Mwenyezi Mungu, adhabu ya moto. Sawa, imeeleweka hiyo. Aya ya 5 Allah anasema sasa, ma qata'tum min linatin. Sawa, hamkukata nyinyi waumini wa Kiislamu min linatin, mtende wowote ule mlioukata, au taraktumuha qaimatan, au mtende mliouacha ukawa umesimama vile vile, ala usuliha, juu ya shina lake au juu ya mashina yake. Basi vyote haya mlioyafanya, ile mlioikata na ile mlioiacha, fabiidhnillah, hayo yote mliyafanya kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Manake wale Mayahudi walilalamika, wewe unadai ni mtume wa Mungu wewe, eh? Na wewe ndio uliyesema umetumilizwa kuja kuiendeza haki, mbona wakata mitende ya watu? Ndio uadilifu gani unaofanya huo? Mbona ufanya uharibifu na wewe ndio unakataza uharibifu mtume? Yani ikawa anamlaumu mtume. Sasa Mungu ndo anawaambia waumini, hao waache walaumu tu, labda wanahisi labda hayo yote mnaoyafanya labda mnayafanya nyinyi kama nyinyi. La, ndio Mungu anasema ma qata'tum min linatin, hamkukata nyinyi mtende wowote mkauangusha chini, au taraktumuha, au nyinyi hamkuacha mtende wowote ule qaimatan, ikiwa umesimama umestawi, ala usuliha, juu ya mashina yake. Yote hayo mawili mlioyafanya, fabiidhnillah, mmefanya kwa sababu ya ruhusa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hakuna wa kulaumiwa juu yenu nyinyi, bali yote mlioyafanya mmeyafanya kwa amri yangu mimi Mungu. Niliwaambia kateni mitende kadhaa, mmeikata, na nikawaambia muichome, mkaichoma, na mingine nikawaambia muiache. Si tumeelewana? Manake Mungu aliambia Hebu fanyeni zoezi hili kwanza, mwatie hofu, kata mitende yao mingine, mingine iacheni. Kwa hiyo si kwa maana mlifanya hilo kwa nyinyi kama nyinyi Waislamu, ama wewe mtume ulifanya kama wewe mtume, bali hilo fabiidhnillah, limefanyika kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Mungu amefanya? Waliyukhzia alfasiqin, ili apate kuwadhalilisha wale wanaotoka katika taa ya Mwenyezi, yani wanaokuwa wanamkhalifu Mwenyezi Mungu, wale mafasiki. Kafanya hivyo Mungu kwa sababu gani? Waliyukhzia alfasiqin, ili awadhalilishe Mwenyezi Mungu wale mafasiki. Fasiki ni nani? Ni yule aliyetoka nje ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo ndio fasiki. Sawa. Wa ma afa Allahu ala rasulihi, na ile mali aliyoileta Mwenyezi Mungu kwa mtume wake, minhum, kutoka kwa hao Mayahudi, fama aujaftum alaihi min khailin, hamkuiendeshea mali hiyo farasi wala rikabin wala ngamia. Bimaana mtume Mungu anawaambia ile mali nyinyi mlioipata hamkuiendea nyinyi kwa farasi kule, labda mkwenda vitani, wala kwa ngamia mliowapanda mkawaendea kule. Mali imepatikana kiulaini ile, manake vita havikupi bwana. Sijui tumeelewana. Kwa Allah anawaambia wama afa Allahu, na ile mali aliyoirejesha Mwenyezi Mungu ala rasulihi, kwa mtume wake, minhum, kutoka kwa hao Mayahudi wa Bani Nadhiri, fama aujaftum alaihi min khailin, hamkuiendea ile mali nyinyi kwa farasi, wala rikabin, wala kwa ngamia, walakin Allaha, lakini Mwenyezi Mungu yusallitu rusulahu, huinusuru mitume yake, ala man yashau, kwa wale anaowataka mtume. Mwenyezi Mungu katika mitume wake anawanusuru. Si kuna mitume waliuliwa, sio kwamba Mungu alikataa kuinusuru. Kuna mitume iliuliwa, kachanwa na misumeno kama Nabii Allah Yahya. Mungu angetaka angemnusuru, lakini Mungu mwenyewe alimwachia mtume wake apate lile balaa, lakini sio balaa kwamba ni balaa, ni moja katika neema na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini kuna mitume Mungu ameinusuru, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemnusuru, hakutaka afe auliwe, bali alikufa mtume kama alivyokufa wengine. Kwa hiyo Allah anasema wama afa Allahu ala rasulihi, na ile mali ya ghanima aliyoileta Mwenyezi Mungu kwa mtume wake, minhum, ambayo imetoka kwa Mayahudi wa Bani Nadhiri, fama aujaftum alaihi min khailin, hamkuiendeshea nyinyi ama hamkuiendea ile mali kwa farasi wa kivita, wala rikabin, wala ngamia. Sijui tumeelewana? Hamkuiendea ile mali mkaiendesha mkaifuata kule. Walakin Allaha, lakini Mwenyezi Mungu siku zote anasema yusallitu rusulahu, huinusuru mitume yake au huwapa mamlaka mitume yake, ala man yashau, kwa wale anaowataka Mwenyezi Mungu, wakafanya wanavyotaka. Wallahu ala kulli shay'in qadirun, na Mwenyezi Mungu yeye ni muweza wa kufanya Kila alitakalo katika kila kitu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, ala kulli shay'in, juu ya kila jambo au juu ya kila kitu, kadirun, ni muweza Mwenyezi Mungu. Anao uwezo Mwenyezi Mungu wa kufanya vile anavyotaka juu ya kila kitu. La yughalibu au la yughalabu, Mwenyezi Mungu hashindwi, wala yumanau, wala hazuiliwi Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Sawa. Baada ya hapo, kisha Mwenyezi Mungu aya inayofuata akaja akabainisha matumizi ya ile mali iliyopatikana kwa Mayahudi, itumiwe vipi na ni kina nani wa kutumia hiyo mali. Sijui tumeelewana? Mali ishakuja, je, mali hii itumike vipi? Sijui tumeelewana? Maanake sasa hivi mtu aweza akapewa mali huku bwana, zaka hii bwana, kawape maskini. Mtu anajua kabisa maskini ni akina nani na wanagaiwa vipi. Ikija mali ile haiji kwa wahusika, matumizi yale hayapo, lakini Mungu anatoa matumizi, namna ya kutumia ile mali iliyopatikana, ghanima ile, ngawira. Ha? Allah anasema wa ma afa Allahu, ma afa Allahu, na ile mali aliyoileta Mwenyezi Mungu ala rasulihi, kwa mtume wake, sawa, min ahli alqura, ambayo mali ile imetoka kwa watu wa vile vijiji vilivyokuwa nje ya Madina vile. Kwa hiyo ma afa Allahu, na ile mali Mwenyezi Mungu aliyoileta ala rasulihi, kwa mtume wake, min ahli alqura, kutoka kwa wale watu wa vile vijiji. Ni kina nani hao? Bani Quraidha, Mayahudi wa Bani Quraidha, na kadhalika wanadhiri, na Mayahudi wa Bani Nadhiri, wa Fadak, na katika ardhi ile ya Mayahudi ya Fadak na Khaibara. Vijiji vinne hivi havikupigana vita, bali mali zao zilipatikana tu hivi hivi tu. Walikwenda wakaiteka Waislamu ardhi ile, ikawa chini ya Waislamu. Na kama ardhi ya Khaibara, Mwenyezi Mungu alipoiteka akamwambia mtume wake, chukua wewe hiyo ardhi isimamie. Sijui tumeelewana? Alipokufa mtume, Fatima alitaka kurithi. Abubakari akamwambia, mimi nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, nahnu maasharul anbiyai, kwamba sisi mitume sisi huwa haturithi wala haturithiwi. Sisi tumeelewana? Hadithi sahihi ya mtume hii kwamba mtume amesema mitume hairithiwi wala wao mitume hawarithi. Fatima alipoambiwa lile neno akasema basi kama mtume amesema hivyo basi. Lakini leo wamezuka watu wanasema Abu Bakari alimdhulumu Fatima ardhi ya Khaibara, ilikuwa ni haki ya Fatima kurithi. Sasa mtume harithiwi, atarithi nini Fatima? Mbona mwenda kinyume na mtume nyinyi? Haya, kama Abu Bakar alidhulumu na Omar alidhulumu, haya mbona alipokuja Ali baada ya kuwa yeye ndio Amiri al-Mu'minin na khalifa wanne, mbona hakumrejeshea mkewe ile ardhi? Ilibakia ardhi kuwa ni mali ya Waislamu. Masemaje hapa? Ikiwa Abu Bakari haya kadhulumu, hakumpa ile ardhi ya Khaibara Fatima, si ndio? Haya, Omar hakumpa, Uthman hakumpa. Haya, Ali alipochukua ni kama yeye ndio khalifa, ndio kiongozi wa zama zile, mbona hakumrejeshea Fatima ile mali? Alimwambia Fatima, mali hii itabakia kuwa ni mali ya Waislamu, na mimi pia nilimsikia mtume akisema kwamba sisi ni mitume, haturithi wala haturithiwi. Ali nayo akayasema haya. Mbona mwamlaumu Abubakari ni dhalimu peke yake, mbona Ali amumlaumu? Kwa Waislamu ifike mahala msome, maana kuna vitu vingine Kama mtu anatumia akili, wewe tumia akili. Haya, Abubakari ardhi ile ya Khaibara hakumpa Fatima, Omari hakumpa Fatima, Uthman hakumpa Fatima, Ali naye alipokuja chukua nchi bakia katika hazina za mali za Waislamu. Nenda naye kiakili tu, maana ukienda naye kiusomi atakushinda. Sawa? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema ma afa Allahu, ile mali Mwenyezi Mungu aliyoileta ala rasulihi, kwa mtume wake, min ahli alqura, kutoka katika vile vijiji vilivyokuwa nje ya Madina, nayo ni ardhi ya Bani Quraidha, ardhi ya Bani Nadhiri, ardhi ya Fadak na ardhi ya Khaibara. Hizi sehemu nne zote ilikuwa zinaishi Mayahudi, lakini mtume alikwenda akawatoa, akawa ondokeni hapo, maanake kubakia kwenu pia huku nje nje kumtaleta balaa. Sijui tumeelewana? Falillahi, Mungu anatoa hukumu hapa, mali ile ni ya nani? Ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na dini ya Mwenyezi Mungu, itumikie dini ya Mungu. Walirasuli, na pia mali hii pia ni kwa ajili ya matumizi ya mtume. Walidhil qurba, na vile vile ni kwa ajili ya matumizi ya jamaa zake mtume, watumie, sio kwamba warithi. Ilikuwa ikifika wakati hali zimebana, mtume anawaambia wapeni kiasi fulani ya familia yangu, wachukua wenda kula, lakini kwa kwenye nini? Baitul mali ya Waislamu. Kwa Mungu anasema ma afa Allahu, ile mali aliyoikuwa ameileta Mwenyezi Mungu au ameirudisha Mungu ala rasulihi, kwa mtume wake, min ahli alqura, kutoka katika kwa watu wa vijiji vile vilivyokuwa nje ya Madina au vilivyokuwa karibu na mji wa Madina, falillahi, basi mali hiyo iwe tu ni kwa matumizi kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Walirasuli, na vile vile mali hiyo iwe ni kwa ajili ya matumizi ya mtume, yani walirasulihi yasrifu ala nafsihi, mtume anayo haki naye ya kutumia ile mali kwa ajili ya maisha yake. Walidhil qurba, na pia mali hiyo iwe ni kwa ajili ya jamaa zake mtume. Waliyatama, na pia mali hiyo iwe ni kwa ajili ya mayatima. Walmasakini, na masikini wengine. Wabni sabili, na pia mali hiyo iwe pia ni kwa ajili ya msafiri aliyeharibikiwa. Sio kila msafiri, tufahamu ni msafiri aliyekuja labda Dar es Salaam kaibiwa mathalan mali. Kwa hiyo Waislamu kama kuna sehemu zinahifadhi mali, akapewa ile mali imsaidie kumtoa pale alipo, kulala hoteli na kwenda alikokuwa anakwenda yeye mwenyewe. Wabnu sabili, na pia mali hiyo ni kwa ajili ya matumizi ya wasafiri walioharibikiwa. Kwa nini Mungu amepanga hivi? Anasema kaila yakuna dulatan baina al-aghniyai minkum, ili isije ikawa ni kinyang'anyiro baina ya matajiri katika nyinyi. Manake matajiri pia walikuwa wameshatolea macho ile mali pale, walikuwepo wakati huo, mali yote ile tutapata pale. Kwa hiyo Mungu akafanya kabisa ugavi kwamba mali hii itumike vipi, kaila yakuna dulatan, ili pasipatikane kinyang'anyiro ya mtu kujichukulia mali, baina al-aghniyai, baina ya matajiri, minkum, miongoni mwenu nyinyi wanadamu. Kwa hiyo Mungu ashahukumu hivyo, mali ile itakuwa matumizi yake ni hiyo, matajiri wasipate nafasi wa kwenda kutumia ile mali. Sasa wewe wachinja mbuzi hapa kwa ajili labda sadaka, sadaka hiyo wampelekea tajiri mwenzio, wewe ni tatizo hilo. Wakati wewe takiwa ukichinja umpelekee maskini, wampelekea mwenzako ambaye naye anatakiwa hivyo hivyo kwa uwezo aliokuwa nao achinje, wewe wampelekea yule yule naye. Yani kama vile Yaani wewe apeleka ng'ombe, yeye akuletea ngamia. Ndio wanavyofanya watu hivi. Ah, mimi nimechinja na nini ng'ombe? Haya bwana, mimi chukua angalau kilo moja ya ngamia, na mimi papa chinja ngamia, mwapeana wenyewe. Haifai hiyo eh? Sawa. Wama atakumur rasulu, Mwenyezi Mungu sasa anatoa maelezo. Wama atakumur rasulu, yale aliyokuamrisheni nyinyi mtume wa Mungu, fakhudhuhu, basi maana yake yakamateni, au ndio muyafanye yale mambo. Wa nahakum anhu, na yale aliyokukatazeni mtume wa Mungu, fantahu, basi jiepusheni nayo. Wama atakumur rasulu, yale aliyokuleteni nyinyi mtume, bimaana aliyokuamrisheni mtume muyafanye, fakhudhuhu, basi yachukueni, bimaana yafanyeni hayo mambo, myakamate na muyatendee haki yake. Wama nahakum anhu, na yale aliyokukatazeni mtume, fantahu, jiepusheni nayo. Sijui tumeelewana eh? Usije na lugha nyingine, maana leo hii kuna lugha tunaitumia sisi. Mtu afanya jambo afakwambia kwani kuna ubaya? Kuna ubaya gani kwanza? Mtume anasema hivi, la yablughu almu'minu min almuttaqin, hatafikia muumini daraja ya ucha Mungu au ya wacha Mungu, hatta yadaa ma la ba'sa bihi, mpaka aliwacha lile jambo ambalo analoliona halina ubaya, hadharan lima bihi ba'sun, kwa kuchukua tahadhari asije akalifanya ambalo ni baya. Hiyo ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume atuambia hatafikia mtu daraja ya ucha Mungu mpaka aliwache lile ambalo halina ubaya au lina ubaya gani, kwa kuchukua tahadhari asije akalifanya lile ambalo kuwa ni baya. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tembea tembea yake akaokota tende chini, tende zimeanguka kama mbili tatu hivi. Alivyoziokota Mtume ikawa kuna kitu kilimjia, akasema lau sikuwa na tahadhari, pengine hii ilikuwa ni tende ya sadaka, hii ningekula. Manake Mtume hali sadaka. Katika moja ya mitume waliopewa mitume kutokula sadaka wanapoletewa, bali wakiletwa sadaka wawape watu wengine. Sisi tumeelewana? Sasa Mtume alikuwa atembea njiani akaona tende imeanguka akaiokota, lakini akashindwa kuila kwa kuchukua tahadhari, pengine tende hii inawezekana imeanguka, ilikuwa ni ya sadaka, hii imemwanguka tu mtu bahati mbaya. Tazama Mtume alivyochukua tahadhari pale, lakini hakusema ah, kwani kuna ubaya, pengine mtu ilikuwa labda kaangusha tu. Mtume aliacha kula ile tende. Sisi tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo wama atakumur rasulu, yale aliyokuleteni mtume wa Mungu, aliyokuamrisheni mtume wa Mungu, fakhudhuhu, basi yachukueni, bimaana fafaluhu, yafanyeni. Wama nahakum anhu, na yale aliyowakataza mtume wa Mungu msiyafanye, fantahu, jiepusheni nayo. Wattaqullah, na muogopeni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha shadidul iqabi, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Sisi tumeelewana? Inaendelea aya kugawa mali bado, sawa eh? Pale iligawa kwa kina nani? Alisema ni falillahi, mali hiyo ni kwa ajili ya matumizi ya dini ya Mwenyezi Mungu, walirasuli, na mtume wa Mungu pia anayo haki na yeye kutumia mali hiyo, walidhil qurba, na jamaa zake mtume pia nayo ana haki kutumia mali hiyo, sawa. Waliyatama, na mayatima, walmasakin, na masikini, wabni sabili, na yule msafiri aliyeharibikiwa.
Sawa, kaila yakuna dulatan baina al-aghniyai, ili isije kuwa kinyang'anyiro cha watu kupupia zile mali baina ya matajiri, minkum, miongoni mwenu. Tulizungumzia kule nani hawa. Sasa aya hii inayokuja inasema hivi, lilfuqarai almuhajirina, pia mali hiyo wapewe wale mafakiri wa kihajirina ambao ni muhajirina, alladhina, wale ambao ukhriju min diyarihim, waliotolewa kwenye majumba yao, wa amwalihim, na wakaacha mali zao kule Maka, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, walifanya hivyo kwa kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake. Wayansuruna Allah, na walifanya hivyo kwa sababu ya kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, wa rasulahu, na kumnusuru mtume wake. Sawa. Kwa hiyo mali hiyo sio tu kwa watu wa Madina, bal lilfuqarai almuhajirina, pia mali hiyo wapewe wale mafakiri wa kihajirina waliohama kutoka Maka kuja Madina, alladhina, wale ambao ukhriju min diyarihim, waliotolewa kwenye majumba yao, wa amwalihim, na vile vile wakaacha mali zao kule Maka, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, hali ya kuwa wamefanya hivyo kwa kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu, waridhiwana, fadlan min Allahi, kwa kutafuta fadhila zitokazo kwa Mwenyezi Mungu, waridhiwana, na radhi za Mwenyezi Mungu. Wayansuruna Allaha, na hao walitoka kuja kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, wa rasulahu, na kumnusuru mtume wa Mwenyezi Mungu. Ulaika, basi hao muhajirina hao humus sadiqun, ndio wakweli hao. Alafu wewe unasema sio wakweli, unasema ni makafiri. Mungu mwenyewe anawatakasa hapa, alafu wewe unasema kwamba hawa ni makafiri. Wewe umepata wapi ile? Una ujasiri gani wa kupingana na Mungu wewe? Ulaika, Mwenyezi Mungu anasema hao muhajirina hao wana sifa ya wanaosifika nayo, humus sadiquna, hao ndio wa kweli sana. Mtu akaacha nyumba yake bwana, kaacha mali zake mtu, halafu wewe unamwambia maneno ya fidhuli namna hiyo. Sawa. Kwa hiyo mali ipewe wale mafakiri wa kihajirina. Sawa. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana, wanagaiwa watu wa Madina sasa. Sawa, eh? Mwanzo kule aliambiwa Mtume ile mali itumike kwa ajili ya dini ya Mungu, kwa ajili ya Mtume na jamaa zake Mtume na masikini wale waliokuwa kwa Mtume na kadhalika, na mayatima na kadhalika. Alafu aya iliyofuata ikawa lilfukarai, ikataja pia mali hiyo wapewe mafakiri almuhajirina. Si tumeelewana? Alladhina ukhriju min diyarihim, waliotolewa kwenye majumba yao, wa amwalihim, na mali zao, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, kwani hao walitoka kwa kutafuta fadhila itokayo kwa Mwenyezi Mungu na radhi za Mwenyezi Mungu. Wayansuruna Allaha wa rasula, na hao walimnusuru Mungu, walinusuru dini ya Mungu na mtume wake. Ulaika humus sadiqun. Allah akasema hao wa muhajiruna hao ndio waliopambika na wanaosifika kwa ukweli, ndio wa kweli. Ukweli kwa nini? Mtu kaacha nyumba yake, kaacha mji wake, kaacha mali zake zipotee kwa ajili ya Mungu, alafu unamwambia hivi, hao ndio wa kweli. Sawa? Kwa maana hiyo hao wapewe hizo mali, halafu aya inayofuata unakuja mgao wa watu wa Madina, walladhina, na mali hiyo aliyoileta Mungu kwa mtume wake, walladhina, pia wapewe wale ambao Tabawwa uddara, waliofanya ama waliokuwa ndio wakaazi wa mji wa Madina. Sisi tumeelewana eh? Mungu afanya mgao hapa, walladhina, na mali hiyo wapewe wale ambao tabawwa uddara wal imana, waliofanya makazi yao katika mji huu wa Madina, wal imana, na waliomwamini Mwenyezi Mungu, min qablihim, kabla ya kuja wale muhajirina pale Madina. Nilisema mwanzo watu wa Madina walimkubali mtume kabla mtume hajahama kwenda Madina. Walimwamini mtume kabla mtume haja kwenda Madina, na ndio maana mtume ilikuwa unakuja ujumbe kutoka Madina mpaka sehemu moja, nimesahau jina, wanakutana pale na mjumbe wa mtume, wanapanga mikakati namna ya mtume kuingia Madina. Halafu mjumbe anarudi kwa mtume anatoa habari, wale wanarudi zao Madina, mpaka ile hijra ikapatikana. Kwa maana hiyo waliamini hawa kabla ya muhajirina kule. Sawa, wale watu wa Maka kabla hawajakuja Madina, hawa tayari washamwamini mtume. Mtume kwenda Madina ilikuwa ni plani ishapangwa, ilikuwa anasubiri ruhusa ya Mungu tu mtume. Sawa, lakini mipango yote mtume alishaiweka sawa, lakini Mungu hajamwambia atoke Maka, likakabakia Maka. Ilivyokuja amri tu ndio akatoka. Sasa alivyotoka ndipo hawa muhajirina nao wakatoka, na ndio ambao pia nao mgao ule wa mali ile iliyopatikana kule katika ardhi ya Bani Quraidha na wao wakapewa. Na hapa sasa ni watu wa Madina, walladhina, na mali hiyo pia wapewe wale ambao tabawwa uddara, waliokuwa wamefanya makazi yao hapa Madina, wal imana, na waliokuwa wameamini imani ya kweli kweli, min qablihim, kabla ya hao muhajirina kuja Madina. Kwa sababu gani? Yuhibbuna man hajara ilaihim, hao watu wa Madina waliwapenda wale waliohama kuja kwao Madina, kwa kuwa walifanya hilo jambo na hao wapewe hiyo mali. Yuhibbuna man hajara ilaihim, kwani hao watu wa Madina wanawapenda wale waliohama kwao. Wala yajiduna fi sudurihim haja, na wala hakuna kitu ndani ya nafsi zao, yani wala hawapati fi sudurihim, ndani ya nyoyo zao, hajatan, hasadi, chuki, mimma utu, kwa vile walivyopewa wale muhajirini. Manake mtume alianza kuwapa muhajirina kwanza kabla ya kina nani? Ya Answari. Lakini hawakuhisi kitu, maskini ya Mungu, wale maanswari walitulizana kimya. Kuna siku mtume alikuwa anagawa mali kuwapa muhajirini, maanswari wakamwambia mtume, ya Rasulullah, mbona mali hii muhajirina tu? Sisi tumeelewana? Basi mtume aliwaambia muhajirini, asema akawaambia hivi, nyinyi kuna kitu kikubwa zaidi kuwa nyinyi pamoja na Mwenyezi Mungu na mtume wake, kuwa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Aliwaambia maneno mengi mpaka muhajirina wakawa wanatokwa na machozi, namna alivyowaambia. Asema hawa waacheni wapate ile mali kama muhajirina. Nyinyi mnaonaje kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu na mtume wake? Tazama malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya hawa watu, na ndiyo maana Mungu anawasifu hawa watu kwamba hiyo mali pia, walladhina, wapewe, alladhina, wale ambao tabawa udara, waliokuwa wamefanya makazi yao hapo Madina, ambao ni wakazi wa Madina, wal imana, ambao pia imethibiti imani ndani ya nafsi zao.
Si tumeelewana? Min qablihim, tena hawa wameamini Ansari kabla ya wale muhajirina hawajakuja pale Madina. Yuhibbuna man hajara ilaihim, tena hao bwana wanawapenda wale waliohama kwao hapo Madina. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan, na wala hawakupata ndani ya nafsi zao hajatan, yani chuki, hazikuingia ndani ya nafsi zao nini? Chuki, hasadi, mimma utu, kwa vile vitu walivyopewa wale muhajirini. Hawakusikia kitu wala hawakulia ngoa, kwa nini wanapewa sisi hatupewi? Wayuthiruna ala anfusihim, tena wakawa hawa ansari wanawapendelea zaidi muhajirina kuwapa vitu ala anfusihim, kuliko ni wao wenyewe. Walau kana bihim khasasatun, ijapokuwa wao wenyewe ni maskini, ni mafakiri, lakini hawakujali umaskini wao, hawakujali ufakiri wao, bali kila walichokuwa wanapewa wanawapa muhajirini. Sijui tumeelewana? Wayuthiruna ala anfusihim, tena hawa ansari hawa walikuwa wakiwafadhilisha, wakipendelea kila kitu kupewa nani? Muhajirina ala anfusihim, kuliko wao wenyewe. Walau kana bihim khasasatun, ijapokuwa nao wenyewe pia nao wanahitaji na ni mafakiri vile vile, lakini hawakujali kitu. Sasa Mungu anawasifu, waman yuqa shuha nafsihi, na yule aliyeepushiwa ubakhili katika nafsi yake, faulaika humul muflihuna, basi hao ndio waliofaulu. Waman yuqa shuha nafsihi, na yule aliyeondelewa, aliyeepushwa na ubakhili ndani ya nafsi yake, ikawa si bakhili, faulaika humul muflihuna, basi hao ndio waliofaulu. Wewe Mungu akikondelea ubakhili mshukuru sana, maana kuna watu wana ubakhili mpaka wanajifanya ubakhili wao wenyewe. Wallahi vile, yani mtu uko radhi kwamba afe na njaa, yani amwagiza mtoto kaniletee muhindi kule, ala muhindi kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini anacho huyo. Hii ni hatari kubwa kwa kweli, yani wewe mpaka unajidhuru nafsi yako, eh? Ni hatari kubwa hii. Sasa Mungu anasema waman yuqa shuha nafsihi, yule atakayeepushiwa mbali kabisa ubakhili wa nafsi yake, yani Mungu akamuondosha ubakhili kwenye nafsi yake, faulaika humul muflihuna, basi hao ndio waliofaulu. Kiwa una ubakhili, mshukuru Mungu sana, umefaulu wewe. Kumalizia aya ya mwisho, bado ugavi wa mali unakuja, ngawira ile iliyopatikana. Allah anaendelea, walladhina jau min ba'dihim, na pia mali hiyo wagaiwe wale waliokuja min ba'dihim, baada ya hao masahaba kuondoka na mtume wao kuondoka, wagaiwe nawe hiyo mali. Walladhina jau min ba'dihim, na wapewe pia mali hiyo wale waliokuja baada yao. Ile kundi la tatu ile, ambao hao wanawaombea dua hao walioondoka, yakuluna, kwa kusema rabbana ighfir lana, e Mola wetu tusamehe sisi, wal ikhwanina alladhina sabakuna bil iman, na pia uwasamehe wale ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Ni akina nani? Ndio hao waliofariki, kina Abubakari, kina Omari na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuombe dua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pia akasema hiyo mali kama itaendelea kubakia, walladhina jau min ba'dihim, na wapewe mali hiyo pia wale watakaokuja baada ya hao.
Yani masahaba na mtume wao. Ni kina nani? Ni wale ambao kwamba yakuluna, wanasema kuomba dua, rabbana ighfir lana, e Mola wetu tusamehe sisi, wal ikhwanina alladhina sabakuna bil iman, na uwasamehe wale ndugu zetu waliotutangulia katika imani ambao washakufa. Wala taj'al fi qulubina, na wala usitujalie ndani ya nafsi zetu, ndani ya nyoyo zetu, ghillan, chuki, hasadi, lilladhina amanu, kwa wale walioamini. Rabbana, e Mola wetu, innaka raufun, hakika wewe ni mpole sana kwa viumbe wako, rahimun, na ni mwenye huruma nyingi sana kwa viumbe wako. Sijui tumeelewana? Sasa leo Mwenyezi Mungu anawasifu hawa waliokuja baada ya hao pia wapewe ule mgao. Kwa sababu gani? Yakuluna, kwani hawa wanaomba dua hawa kuwaambia kina nani? Wale waliopita wanasemaje? Rabbana ighfir lana, e Mungu tusamehe sisi, wal ikhwanina alladhina sabakuna bil iman, na pia uwasamehe ndugu zetu waliotutangulia sisi katika imani. Sijui tumeelewana? Rabbana wala taj'al fi qulubina ghillan, na usituwekee sisi ndani ya nafsi zetu kinyongo wala chuki, lilladhina amanu, kuwafanyia wale walioamini ambao washaondoka. Rabbana, e Mola wetu, innaka, hakika yako wewe, raufun, ni mpole sana, wasamehe hawa waliotutangulia sisi, rahim, na pia ni mwenye huruma. Sasa leo kuna makundi mawili. Kuna kundi sisi ambao tunawaombea msamaha wale waliotutangulia, lakini kuna kundi linawatukana wale waliotutangulia. Sisi tumeelewana eh? Mungu anasema mali ile wapewe watakaokuja baada ya hawa maswahaba kuondoka. Kina nani? Wale ambao wanaomba dua kujiombea wao na kuombea waliotutangulia, rabbana ighfir lana, mpaka mwisho. Sasa leo sisi tunawaombea maghfira wale walioondoka, lakini kuna watu wanawatukana. Sisi tumeelewana eh? Badala ya kuombea msamaha, Mungu anawasifu hawa watu, alafu kuna mwingine anasema anyisi muombea msamaha, sitowatukana. Kwa hivyo mali hiyo ilikuja katika mgao wa namna Mwenyezi Mungu alivyoelekeza katika Qur'an. Nadhani leo tushilizie hapa, kipande kinachokuja hiki kinawazungumzia wanafiki. Kwa hivyo tushilie hapa aya tulizozisoma, aya ya kwanza mpaka aya ya 10. Kama kuna mtu hajaelewa anaweza akataka ufafanuzi zaidi, na kama kuna swali pia linaweza likaulizwa inshallah. Naam.
Ansari wale kwenda kuwacha wake zao alafu akawapa nani muhajirina, sheria inakubalika bila sababu
Muhajirin. Mzee anauliza hivi, wale maansari baada ya muhajirina kwenda kule Madina, aliyekuwa na wake wanne aliamua kuacha wake watatu, akimaliza eda kwamba mwenzake aoe. Swali lako linakujaje mzee Hemedi?
Je, sheria inakubalika?
Inaruhusika, si hivyo amefanya na imekubalika. Kumwacha mke wewe ukawa unasema mwenzangu hana mke yule bwana akaja amenyang'anywa mali huko ana nini, ukamwambia bwana nakuacha mke wangu yule akuoe. Na hata wake wenyewe pia wale walioachwa na walikuwa na imani hiyo, sawa eh? Sisi tumeelewana. Mpaka mtu Mungu amemwondolea wivu bwana, mtu amwacha mkewe alafu mwingine aoe, mzee nini nani kubwa sana hiyo ha? Kwa hiyo hakuna tatizo, ndio maana wanasifiwa hapa na Mwenyezi Mungu, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ha? Wanawapendelea wale muhajirina kuwapa vitu vyao vizuri, japokuwa na wenyewe wanahitaji, lakini wanafanyaje? Ile imani ilivyowajaa watu wa Madina. Na Ukitaka kujua wale mahujaji wanafahamu, sawa eh? Nenda Maka, kakae Maka, uangalie watu wa Maka walivyo, alafu nenda Madina. Yaani mpaka leo ule mji namna ulivyo. Manake mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakika imani kwenye nchi ya Madina imejizungusha kama vile nyoka anavyojizungusha katika nyumba yake. Sawa? Anasema Mtume hakika imani hii imani ya dini katika mji wa Madina imejizungusha kama unavyomwona nyoka vile anavyoingia kwenye nyumba yake alafu akajizungusha vile. Ndivyo imani ilivyozunguka Madina. Kila atakayeishi pale atakuwa hivyo tu. Na ndivyo watu wa Madina ilivyokuwa. Kwa hiyo acheni Mwenyezi Mungu awasifu. Kazi kubwa mzee, mujahada mkubwa mzee Muhamedi, mtu kuwa na mke zaidi ya mmoja akamwacha, ukimaliza eda na nyumba, si kila mke ana nyumba yake. Yule kaja muhajirina hana nyumba, sawa. Yule mke kaachwa kule, anaambiwa yule akimaliza eda utaozeshwa kule. Tumeelewana? Anaozeshwa akaa ile nyumba. Kwa hiyo kapata nyumba na mke. Ha? Wewe anataka kazi kubwa kweli kweli. Naam. Ha? Ha? Mtume yeye hakujulishwa na Mungu. Alikuta tende imeanguka chini akaiokota, lakini alipotaka kuila akawa nadhani sijekuwa hii tende ni ya swadaka, na sisi mitume hatuli swadaka, akaiacha pale pale. Yeye mwenyewe alichukua tahadhari hiyo tu mtume. Hakujua mtume, lakini alichukua tahadhari ya yule kiubinadamu. Si tumeelewana? Si kila jambo mtume anafahamishwa, mengine anaachwa tu mtume. Si tumeelewana? Naam. Naam, swali jingine. Naam.
Sheikh, mimi nataka kufahamu hapa katika kwamba mitume ilikuwa hawali sadaka.
Naam.
Yaani kwa maana kwamba hata mimi nikiwa na kitu changu nikimpelekea alikuwa anahoji kwa hii sadaka au
Wewe ukimpelekea mtume umbainishie. Ukimpelekea mtume umwambie nimekuletea zawadi. Usimwambie sadaka. Ukimwambia zawadi atakula. Ukishamwambia sadaka tu, hata hiyo milioni trilioni ngapi, atakwambia hizi si zangu hizi. Kwa hivyo alikuwa mtume anakula sana zawadi na sio sadaka. Sisi tumeelewana? Ulikuwa ukimpelekea mtume kitu umbainishie, hiki umeniletea cha nini, umwambie wazi, sadaka haiweki hapo, hatoila ile. Akija na yeye ataitoa. Na sio yeye, hata watoto wake pia hawatokula. Sisi tumeelewana eh? Watoto wake yeye mwenyewe hadi sadaka, wala watoto wake mtume, wala wake zake mtume. Lakini wewe imamu, wewe ndo wala vitu vya watu. Sawa mzee wangu eh? Naam, swali jingine. Kaambiwa na Mungu usile sadaka. Kaambiwa tu usile sadaka. Amri ya Mungu imekuja hiyo. Sisi tumeelewana? Ni amri ya Mungu, tena sio kula sadaka bali harithi wala harithiwi. Sisi tumeelewana? Kama ana mali nyingi watoto wake abadan wasirithi, ile mali yachukuliwa yapelekwa Baitul Mali. Naam. Sisi tumeelewa harithi. Naam.
Hii migao tunayo iko mitatu. Hii migao hii ya kupata hizi mali nayo iko tofauti mitatu. Je, inatoka kwa awamu tofauti au pia fanya hivi, lakini kwa migao mitatu?
Ilikuja kutokana na ni mitatu, kwa sababu labda kwa awamu tofauti ni hawa walio hii aya ya mwisho ambao waliokuja baada ya wale, lakini ilikuwa ni kwa pale kwa pale inagaiwa hili kwamba hii gaiwe hawa na hawa, mali hii ipee hawa na hawa, mali hii ipewe na hawa na hawa. Ndivyo ilivyokuwa. Naam. Kwa nini sisi hatujui? Bali Mungu alimwambia wewe usirithi na wala usirithiwe. Hiyo ni kanuni Mungu ameiweka. Pamoja na kuwa wengine wanasema mitume alitakiwa waishi hali tu za kawaida, wasiishi hali zile. Hayo ni maneno ya wanachuoni. Sawa, eh? Jitihada za wanachuoni, kila mmoja akasema lake, lakini Mungu akileta amri yake haina kwa nini. Si tumeelewana? Hawarithi, hawarithiwi, basi. Kwa maana yeye mwenyewe harithi, hata akifa kama kuna mali kaacha watoto wake wasirithi. Mali yake iwe ni sadaka, ipelekwe isaidie Waislamu. Sio, umenielewa? Swali jingine. Aya zimeeleweka hizo? Ha? Aya zimeeleweka vizuri? Naam. Sheikh Masud, aya zimeeleweka vizuri? Naam. Nadhani inshallah tutaendelea kesho na aya hiyo ya 11, Allah akituwafikisha inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.